Angalau Wakenya milioni 16 wamejisajili kwenye bima mpya ya afya ya jamii SHA. Rais William Ruto aliyatangaza haya katika maadhimisho ya mwaka huu ya sikukuu ya Jamhuri, ambapo alisema japo idadi ya wanaojisajili imeongezeka, maeneo kadhaa nchini kama vile kaunti za Garissa, Turkana na Mandera zingali zinaendelea kushuhudia idadi ndogo ya waliojisajili. Isitoshe, rais amewataka wazazi wote kuhakikisha kuwa watoto wao wamejisajili kwenye mpango wa Taifa Care kabla ya shule kufunguliwa mwezi ujao wa Januari. Ann Musungu na taarifa hiyo.
Huku taifa likiwa mbioni kuhakikisha utekelezaji wa afya bora na nafuu kwa wote kupitia bima ya afya chini ya mamlaka ya afya ya jamii SHA, usajili kwenye bima hiyo unaonyesha kuwa idadi ya wanaojisajili na SHA inasalia kuwa ndogo katika sehemu nyingi nchini. Akizungumza katika maadhimisho ya mwaka huu ya Jamhuri katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi, Rais William Ruto alisema kwamba angalau Wakenya milioni 11 wameweza kujisajili na SHA katika kipindi cha miezi miwili iliyopita.
I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot and Turkana, who have the least registered members, to mobilize, register and take advantage of the benefits of this transformation program.
Hata hivyo, japo kuwepo kwa ongezeko hilo, inabainika kwamba SHA ingali inakabiliwa na kibarua kigumu cha kusajili Wakenya kutoka kaunti zingine, huku kaunti ya Nyeri, Bomet, Embu na Lamu zikiongoza kwa usajili. Huku akipigia upatu mpango huu wa afya, Rais Ruto pia amewahimiza wazazi wote nchini kuhakikisha kuwa watoto wao wamejisajili kwenye bima ya SHA kabla ya ufunguzi wa shule Januari.
Pale Januari, watoto wetu wakirudi shuleni, sasa Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya.
Hadi kufikia sasa, takwimu zinaashiria kuwa Wakenya milioni 16 wamejisajili na SHA.